Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Baba Levo hapa naona kama kaweza kushambuliwa sana Baba Levo baada ya kumposti mwanadada Kajala Masanja, na tunafahamu Kajala Masanja bwana, ni mdada ambaye kwa sasa hivi kiukweli analiliwa sana na Harmonize, na jana niweza kukuletea ujumbe wa Soudy Brown anasema kwamba Harmonize sasa hivi licha pesa alizonazo, licha ya maisha mazuri alionayo, licha ya kupata kila kitu katika maisha, lakini anasema kwamba anakoswa kitu kimoja tu, furaha ya mapenzi. Yaani anakosa kitu kimoja tu, furaha ya kutoka kwa mwenza wake. Na sasa hivi Harmonize hathamini chochote alichonacho, anathamini maneno matatu tu kutoka kwa mwanadada Kajala ambayo ni yes. Akishapata tu yale ndo furaha ya moyo wake. Furaha yake sasa hivi si pesa alizonazo, si maisha mazuri alionayo, si magari alionayo, bali ni furaha yake ni kupata maneno matatu tu, yes, YES, kutoka kwa Kajala Masanja. Lakini ndo hivyo, Kajala Masanja kakaza kweli kweli, hataki kumkubalia tena waweze kurudiana na Harmonize. Sasa Baba Levo bwana, baada ya kuona kwamba Kajala bwana amekaza sana kamba, hataki tena kurudi kwa Harmonize, Baba Levo amekuja na kumpost alafu na kumwambia kwamba hongera sana, hongera sana. Akaja kuweka emoji ya kimdoli kimevaa miwani. So anasema kwamba anampongeza, hongera sana, alafu hajaweka hongera nini, lakini nadhani ni hongera kwa kuweza kukataa kuweza kurudi tena kwa Harmonize, au sio? Huyu hapa akaja akasema kwamba hapa Ruby hana baba isee, atakuja kugundua hilo siku akianza kutumia Instagram. Ameingia saa kwamba baba huyu wa mchongo, kwa saa kwamba mwanaume unakuwa na mambo ya kike, eh? Mwanaume unakuwaje na mambo ya kike? Haya bwana, eti utakuja upakatwe siku moja. Kwa sababu kwamba wote wadaku tu, baada ya kufanya mambo yao wako bize na mambo ya wenzao. Kwa sababu kwamba anasemaje sasa, si usimfuatilie kama unaona mambo yake ni ya kike, wewe ya nini umemfollow? Sumbua ni follow tu, kwa nini unamfuatilia? Yeye ndo yupo hivyo, hiyo ndo identity yake ya Baba Levo, huwezi mbadilisha kwa namna yoyote ile, niamini mimi. Yakaja akasema wewe una uboya nini? Uboya ni pale unapomwambia Baba Levo usifuatilie asifuatilie mambo ya kwamba we ni boya nini hasa kwamba lakini vile vile kama hujui maana uboya ni nini, basi asema uboya ni pale unapomwambia Baba Levo asifuatilie mambo ya wenzie ati atapakatwa, alafu wewe mwenyewe unamfuatilia Baba Levo tena mwanaume mwenzie. Anasema kwamba ujue leo kaposti nini. Sasa wewe kama sio kwamba sasa na wewe kama ufuatilii mambo ya wenzako, mbona uko hapa kwa Baba Levo? Okay. Umeingia saa kwamba kiki tu kwamba Diamond anaenda kumwoa Kajala. Unataka tu ili mradi uendelee kutuvuruga na kumvuruga Harmonize. Hii vita ya kuchezeana akili ni ngumu sana. Harmonize asipokuwa makini ndo atakuwa mwanzo wa anguko lake. Mwingine akaja akasema kwamba anampa hongera kuendelea kumkazia Makonde bwana. Kwa sababu kwamba anachomwambia Kajala hongera ni tofauti na Mondi, na usichokijua ni kama usiku na wa giza. Sasa kwamba we naye unawaza kwa kutumia sijui makalio. Sasa kwamba kila kitu lazima umhusishe Diamond tu. Baba Levo kamwambia hongera kwa kumkazia Harmonize. Okay. Akaja akasema kwamba huyu mwingine asemaje, harusi ya Mondi au? Eti kwamba Kajala ndo anaenda kuwa mwenza wa Diamond. Kwa sababu kumbe itakuwa Mondi anamuoa Kajala jamani, Harmonize atajinyonga. Ikitokea hivyo vipi jamani? Eti Harmonize nani, Diamond amuoe Kajala, Harmonize ataongea. Ataongea sana. Kwa sababu kwamba mwanaume kama binti aisee, mimi nahisi una chembe chembe za kike. Hapa akaja akasema kwamba maki hapo kwanza nicheke jamani. Kwa sababu kwamba Baba Levo utafika mbinguni ukiwa umechoka sana aisee. Sasa kwamba we ni mshenzi sana. Sasa kwamba Baba Levo na pua yako Anasema kwamba uendani kabisa na unachokiposti. Eti Baba Levo na pua yako uendane kabisa na kitu ambacho unakiposti. Lakini jamani, so anasema Kajala ni familia ya WCB au sio? Kutokana na kwamba mtoto wake yuko kimahusiano ya kimapenzi na mtu wa WCB. Kwa hiyo pia hata mama ni wa kule kule. Kwa sababu kwamba ukorofi huo, kwa sababu kwamba mpe tuzo naye pia basi. Kwa sababu kwamba kafanya nini tena huyu Baba Levo? Kwa sababu kwamba Baba Levo kweli wewe ni chawa. Kwa sababu kwamba adui muombee njaa ndo hii sasa. Kwa sababu kwamba mwambie tu amsamee Harmonize. Kwa sababu kwamba unatupa wakati mgumu sana Baba Levo. Unatuweka njia panda ise. Zagamua siri hizo bwana. Acheni kutufumbafumba. Okay. Umeingia saa kwamba hakuna ndoa wala nini, ni kiki tu. Sasa kwamba mapenzi hayanaga chawa. Mnaweza mkaongea we, lakini mwisho wa siku wakarudiana. Kwamba of course mapenzi ya Harmonize na Kajala, watu wanasema hayanaga chawa, hayanaga uchawa, kwamba Baba Levo aonekana anafanya kitu fulani, kwa wanasema Baba Levo anaweza akaongea we, lakini mwisho wa siku wakarudiana. Kwa sababu kwamba hongera sana ise, hongera kwa lipi sasa? Huyu mwingine akaja akasema kwamba kafanya nini tena huyu Baba Levo? Kwa sababu kwamba du, mbona kama mnatuchanganya sana yani. Kwa sababu kwamba ya nini tena haya? Hongera ya nini? So watu hii hongera pia wanahisi huenda ni kwa sababu ya harusi hiyo ya Diamond Platnumz ambayo inakuja. So huenda Baba Levo anataka kusema kwamba Kajala ndo anaolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu hata kwenye jina lake lile alisema kwamba kwenye jina lake kuna herufi A na A inaweza ikawa mwisho au katikati, alafu akaja akamposti Kajala, Kajala si A iko mwisho. So ndio maana watu wanasema kwamba kwa unataka kusema nini Baba Levo? Eti Harmonize atachanganyikiwa sana endapo Diamond Platnumz atamuoa Kajala. Unaweza sasa kwamba roho mbaya tu, hamna kitu kingine wewe. Kwa sababu kwamba mwanaume unayetamani kumzalia mwanaume mwenzio, ujinga huo mimi siwezi hata kukufuatilia. Kwa sababu kwamba nasikia Kajala karudi kundini bwana, muda si mrefu. Sema wanatuzuga yeye na konde wake. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.